الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Awalan usikum wa usi binafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi fi ula. Ayuha al-ikhwa al-karim, awali ya kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama nimetanguliza kabisa awali ya kwanza kukuhusieni pamoja na sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kufaulu kwa mwanadamu katika maisha haya ya kiulimwengu mpaka kesho akhira kukutana na Mola wake. Kwani tukiishi katika maisha ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia na kufanya yale anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale ambayo ametukataza Allah Tabaraka wa Ta'ala, hakika sisi tutakuwa tumefata njia iliyokuwa sawa sawa. Hakika sisi tutakuwa tumemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwogopa, kwamba tunazo neema.
Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala kwa kumwogopa kwa neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na kuwa na hizo neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hivi leo mimi na wewe tusingelikuwepo, kwamba tuna neema nyingi miongoni mwa neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kwa nini mwanadamu asishukuru kwa kumfanyia ibada Mola wake ambaye amemneemesha hizo neema miongoni mwa neema mbalimbali katika viwiliwili vyake, lakini pia katika neema za kimaisha. Wapo watu hivi muda huu tunavyozungumza wamekosa baadhi ya neema, wamenyimwa baadhi ya neema ambazo mimi na wewe bado tunazo neema hizo, na neema hizo tunapaswa na tunazifurahikia, na neema hizo ndizo zinatufanya sisi tuwe wajanja, tusifanye ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ikhwa al-karim, wewe ni mtu mwenye macho unayoona. Wapo watu wamenyimwa neema hiyo na wanatafuta msaidizi au usaidizi wa kuweza kuelekezwa katika sehemu ambazo wanatamani na wao lao watie mguu. Wapo watu wamenyimwa neema za kusikia, lakini pia wanatamani kusikia au kuendelea kupata neema kama hizi tunazopata wewe na mimi. Lakini pia wapo watu wamenyimwa kauli za mazungumzo, bimaana hawana mdomo wa kuzungumza au wa kuweza kusema chochote. Lakini mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema hizi, na neema hizi bado tunaendeleza kuzitumia. Sasa basi, ni wajibu wetu sisi kumfanyia mazuri ambayo anayataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa al-karim, wapo watu wamenyimwa neema hizi, si kana kwamba wao ni wajinga. Hapana, haya yote ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lao akitaka muda huu aweze kuinyakua neema uliokuwa nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kwamba akakunyakua hiyo neema ambayo wewe hivi sasa hauijui neema hiyo, kwamba haujui thamani ya neema uliokuwa nayo. Wapo watu hivi sasa ni viwete, bimaana hawawezi kutembea, ni viwete wa miguu pamoja na mikono, lakini wanatamani kupiga hatua mbalimbali katika nyakati zao za kutembea, lakini neema hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima. Lakini mimi na wewe tunapiga hatua, ni kuonesha hii ni neema kubwa. Mimi na wewe tunarusha mikono yetu ikiwa sawasawa. Kuna watu wamenyimwa neema ya kurusha mikono. Kuna watu wamenyimwa neema ya usikivu na wao ni viziwi. Sasa inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hapa kuna mazingatio kwa watu wenye fikra na kuzingatia nini Mola wetu anataka tufanye na nini Mola wetu anatukataza. Kama sisi ni miongoni mwa watu tulioneemeshwa neema hizi na bado tunapata pumzi na neema hizi hatuzilipii kwa aina yoyote, kwa nini tusifanye ibada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusifanye ibada za sala tano? Sisi tunaonekana duniani ni wasafiri. Sisi duniani ni wasafiri. Kila mmoja ataondoka pale safari yake itakapowadia na kwa muda maalum. Sasa vipi utakuwa umejiandaa na safari ambayo haina saa wala haina kipengele kwamba cha kukutaarifu sasa muda wako umekwisha? Amma al-unwanu khutbatuna al-yawma sanatahaddath manil khariba, kwamba hutuba yetu ya leo Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutazungumzia ni nani mgeni. Mgeni ni nani? Manil ghariba, ni nani mgeni? Mgeni ama sisi kwa lugha ya kifalsafa ya tulivyozoea ya Kiswahili kwamba ni mgeni ni mtu ambaye ametoka sehemu nyingine kuja sehemu ambapo hakuwahipo kufika, kwa lugha nyepesi tunayoitumia sisi. Sasa huyu anaitwa ni mgeni katika maisha ya kidunia, kwamba ni mtu ambaye ametoka sehemu nyingine kwenda sehemu ambayo hakuwahipo kuifika sehemu hiyo. Sasa huyu ndo anaitwa mgeni katika lugha ya Kiswahili, kwamba kwa namna tulivyozoea kwamba mgeni ni mtu ambaye ametoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine ambayo hajawahipo kuifika sehemu hiyo. Sasa anatueleza kwamba mgeni ni nani? Manil ghariba. Zainul Abidina na Ali bin Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kwamba hawa wanatueleza ya kwamba wanasema kwamba ugeni si mtu kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, kwamba mtu ametoka sehemu nyingine alafu amefika sehemu ambayo hakuwaipo kufika, kwamba huyo haitwi mgeni. Sasa anatueleza, anatuambia ni nani mgeni? Manil ghariba, ni nani mgeni? Anasema laisa alghariba ghariba shami wal yamani, innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, kwamba mgeni si yule ambaye ametoka labda mji wa Yamani au Sham, na kisha baada ya hapo kwamba akaja katika nchi yetu au akaja katika mazingira yetu au akaenda kwenye nchi nyingine, kwamba ametoka Sham kwenda Yemen au ametoka Tanzania kwenda Kenya au kwenda Iraki, huyu haitwi mgeni. Laisa algharibu ghariba shami wal yamani, kwamba hakuwa mgeni ni mtu mwenye kutoka Sham kwenda Yamani, hakuwa mgeni huyo. Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, hakika mgeni ni mtu ambaye kwamba siku ya kwanza kwenda kulazwa kwenye mwanandani, huyu ndiyo mgeni. Kwamba mgeni ni yule ambaye anakwenda kwenye mwanandani siku yake ya kwanza ya kwenda kuanza maisha ya barzakhi, kwamba huyu sasa ndo mgeni, ameachana na maisha ya kidunia, ameachana na maisha ya kiulimwengu wa kidunia, na hivi sasa yuko katika mwanandani. Sasa huyu ndio mgeni, kwamba yuko kwenye mwanandani sasa, ambao mwanandani wenyewe ni mwanandani mwembamba kabisa. Lao mimi na wewe tunapewa pesa kadha wa kadha, tukaambiwa tukalale, kwa zama tulizokuwa nazo hakuna mtu yeyote atakayekubali. Lakini uhalisia na maisha yalivyo ni kwamba wote, Mwenyezi Mungu akipenda, tutarudi katika sehemu hiyo, na sehemu hiyo hakuna wa kuikwepa. Kwamba duniani ulikuwa unalala katika kitanda cha 6 kwa 6, ulikuwa unalala kwenye kitanda cha 5 kwa 5, lakini siku hiyo utalala kwa ubavu, tena sehemu yenyewe nyembamba, tena yenye kiza kikali mno. Innal ghariba lahu haqqun ligharibihi, bila shaka mgeni kwa ugeni wake ana haki ya kukirimiwa, ana haki ya kukirimiwa. Ala muqimina fi atwani wasakani, lakini pia mwenyeji wake katika nchi au katika makazi. Kwa hiyo mgeni ana haki ya kukirimiwa katika mgeni wake au katika mwenyeji wake wa makazi hayo au katika nchi hiyo. Kwa hiyo mgeni ana haki kukirimiwa, bimaana ametoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine. Sasa mgeni ili akirimiwe ni kuonekana kuna kitu atakuja nacho, ima ni zawadi alojiandaa nayo ya kuja nayo, ili sisi tutakavyompokea mgeni wetu tuweze Furahika kwa zawadi zile alizokuja nazo. Sasa halikadhalika ugeni ambao ukienda nao kwenda kwenye mwanandani, lazima uwe na maandalizi ambapo utakapofika pale upokelewe kwa maandalizi ambayo umejiandaa wewe nayo mwenyewe. Anasema mwanadamu huyu baada ya kulazwa kwenye mgongo au kwenye mwanandani, baada ya kulazwa, anasema safari baida wazadi lam yuballighani wa quwwati dhafati wal mautu yatlubuni. Haya ndiyo mwanadamu anayepaswa kuyaweka kwenye kichwa chake. Anasema kwamba safari yangu sasa imewadia, kwamba sasa kama kujiandaa yatakikana mtu ajiandae, kwamba pale ni kuzito sana, kunatakiwa sisi tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri. Tukifika pale tuweze kutumia yale maandalizi yetu au vile tulivyovitanguliza kwa ajili ya Allah, tukaweze kunufaika navyo kwenye mwanandani pale pale. Kwa hiyo anasema safari baidun wazadi lan yuballighani wa quwwati dhafati wal mautu yatlubuni, safari yangu ni ndefu, safari yangu ni ndefu, na zawadi nilizobeba au na zawadi yangu hainifikishi popote, lakini pia na nguvu zangu zinaniishia, na nguvu zangu ni dhaifu la hali, lakini huku mauti yakiniandama, huku mauti yakiniandama. Sasa kama mauti yanamwandama sasa, kwamba sasa amefikiria pahala ambapo ni kuonekana mwenye safari hii sasa safari imemwadia, lakini anasema nguvu za safari hii niendako, kwamba naona nguvu zinaniishia, lakini pia na hali yangu ni dhaifu hali. Lakini pia si hivyo tu, na mauti ndiyo kikamilisho au ndio kipando halisi ambacho sasa baada ya hapo itakuwa kimenihamisha kutoka katika maisha ya kidunia na kuelekezwa barzakhi. Sasa anasema walibakaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Tunakumbushwa ndugu zangu, tunakumbushwa mtu huyu atabaki kunung'unika na kutaabika kwa kusema sasa nimebaki na madhambi yangu, nimebaki na madhambi ambayo mimi siyajui. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua madhambi niliyokuwa nikiyafanya kwa dhihiri na kwa dhahiri, madhambi niliyokuwa nikifanya kwa siri na kwa dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Sasa baada ya kuona mwanadamu huyu sasa sababu za kifo zimemwadia, ndiyo atakuwa anasema maneno haya, walibakaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, kwamba atakuwa anatamka mwanadamu maneno haya ya kwamba sasa mimi nimebaki na madhambi ambayo siyajui niliyokuwa nikiyafanya kwa dhiri na kwa dhahiri, kwamba sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayejua madhambi yangu niliyokuwa nikiyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Sasa anaendelea kusema ya kwamba ma ahlama Allahu anni haithu an ahmli waqad tamadaitu fi dhanbi wa yasturni, kwamba sasa mwanadamu huyu atakuwa na majuto ya kujutia ya kwamba anasema sasa ni upole ulioje alionifanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ni upole ulioje alionifanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakati nilikuwa nikifanya madhambi ya siri na ya dhahiri pia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Lakini mwanadamu huyu anajuta kwa kusema, sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi amenistiri katika muda ambao nimeishi duniani, lakini pia katika madhambi niliyokuwa nikiyafanya ya siri na ya dhahiri. Ma ahlama Allahu anni haythu amhalni waqad tamadaitu fi dhanbi wa yasturni, kwamba sasa anasema mwanadamu huyu ni upole ulioje alionifanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapoendelea kunipa muda mimi, na wakati mimi nimezama kwenye madhambi, naye ananistiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa al-karim, wangapi tumezama kwenye maasi? Wangapi tumezama kwenye maasi? Na hali ya kuwa sisi hatutambui ya kwamba kifo hakina taarifa, kwamba kifo kinapokuja kinakuja ghafla, kwamba hakina maandalizi, ni sisi wenyewe kujiandaa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anatukumbusha, anasema alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kwamba mtu mwerevu ni mtu ambaye amelijenga kaburi lake au ameandaa makazi yake kabla ya kuyafikia makazi yake, kwamba ameliandaa kaburi lake kabla ya kulifikia kaburi lake, bimaana ameandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri kabla ya kupata makifo chake, bimaana anatarajia kuomba mwisho uliokuwa mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale mazuri ambayo anayeyafanya au kwa ule uhusiano anaotengeneza na Mola wake aweze kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika zama tulizokuwa nazo, aina almusallin, wako wapi waswaliji? Wako wapi wafanyaji ibada? Wako wapi? Kwamba tukiangalia katika zama za mwisho alizosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuonesha kiama kiko karibu sasa, ni kuonesha kwamba watu watakuwa mbali na ibada, lakini pia si hivyo tu, na hao hao waswaliji pia hawatakuwepo, kwamba sasa hata wanaochuoni wale wakubwa wakubwa sasa watakuwa ndio zama zao za kuondoka sasa. Sasa kama hawa wasomeshaji au hawa viongozi wakubwa wa kutuelekeza kwenye dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukua, na ilhali waswaliji hakuna, ni kuonesha nini kitabakia? Ni kuonesha watabakia wale ambao ni watu ambao maasumuna, ni wale watu ambao wanaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo nini kitatokea kama ulimwengu utabaki na watu ambao wanaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bimaana ni kuonesha sasa itakuja adhabu miongoni mwa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndo kuelekea mwisho kabisa kufika kwenye kiyama. Na hivi sasa tukiangalia katika ulimwengu, 90% ni watu ambao hawaswali, bimaana 10% ndio wafanyaji ibada, na hawa ndio wanaokumbuka kwamba kumcha Allah Tabaraka wa Taala, kwamba 10% hiyo hiyo ukigawanya kwenye 100% bimaana utapata 10% ndio watu wanaoswali sawasawa, kwamba 90% ya wengine waliobakia ni kuonesha wao wanaswali tu, lakini kwamba ibada yenyewe wanayoifanya kwamba hawana mafundisho. Bimaana tuwatambua ya kwamba mwanadamu anapozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake kwamba anakuwa hajui chochote. Sasa halikadhalika mtu huyu ili aweze kujua, bimaana ni kuonesha kuna pahala alijifunza mtu huyu au alichukua mafunzo. Sasa mtu huyu kama hakuchukua mafunzo popote kwenye ibada, hakusoma namna ya ufanyaji ibada, mtu huyu atafanyaje ibada iwe sawasawa? Ni kuonesha atakuwa na swali vile anavyoweza, lakini ni bora hata huyo anayeswali kuliko yule asiyeswali kabisa. Sasa kama tutakumbuka ya kwamba Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusitiri katika maasi, kwamba sasa tukumbuke ya kwamba yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, kwamba ipo siku itafika sasa watu watasimama kisimamo ambacho watasimama kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana watu watahesabiwa, watu waliokuwa na madhambi yao sasa yatakuwa ni dhahiri wazi wazi kwamba vile ulivyokuwa ukifanya duniani Allah atakustiri, lakini kama hukutubia, bimaana yale uliokuwa ukiyafanya duniani sasa yatadhihirishwa siku ya Kiyama. Kila mmoja ataona yale uliokuwa ukiyafanya duniani wewe kwa siri, uliokuwa ukiyafanya kwa dhahiri sasa yatadhihirishwa kwamba ulimuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani, ulimfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani. Sasa ameendelea kusema maneno haya, ma ahlama Allahu anni haithu amhalni wa qad tamadaitu fi dhanbi wa yasturni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ni upole ulioje anaonifanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapoendelea kunipa muda wakati mimi nimezama kwenye maasi na madhambi yangu ananistiri, kwamba wapo watu kumbe wanafanya maasi kwa siri, lakini si hivyo tu. Tamurru saatu ayami bila nadami wa baka wala khawfan wala hazani, kwamba anasema masaa ya umri wangu yanapita bila mimi kujuta wala kulia. Bimaana kumbe inatakiwa mtu ajute na alia. Bimaana inatakikana mtu ajute kwamba umri wako, kwamba siku zinavyokwenda na masaa yanavyokwenda ndio umri wako unapungua, urudi tena. Kwamba sasa kama ulikuwa na miaka 25, sasa hivi una miaka 30, bimaana sasa hivi una miaka 40, bimaana una miaka 50, haiwezi tena ukarudi kuwa kijana. Sasa inatakiwa ulie, inatakiwa ulie, bimaana siku zimepungua na umri wako unapungua. Yapi uliomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfurahisha? Lakini wala wewe huzuniki, yani hata huzuniki kabisa, ndio kwanza unaendelea kufurahi kwamba mtu sasa ndio kwanza anafurahi kwa kukusanya watu, sasa mimi nimefikisha miaka 40 na anafurahia. Tizama kwenye hiyo miaka 40 happy birthday yako unaifurahia, mangapi umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumfurahisha? Mangapi umemfanyia? Bimaana litakiwa kufikisha kwako miaka 40, litakiwa ulie kwamba nini nimemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakapoondoka katika mgongo huu, nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachokwenda kufurahia kwenye amali zangu nilizozikusanya katika maisha ya kidunia? Nini utakwenda kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa anaendelezea kukumbushia, anna alladhi ughliqu abwaba mujtahida ala maasi wa ainu llahi tanzurni, kwamba sasa wewe unafurahia umri wako umekwenda, lakini si hivyo tu, wewe ndo yule ambaye unayejifungia au unayekimbilia kufunga milango ili uweze kufanya yale maasi ya vizuri. Wewe ndiye yule unayekimbilia kufungua milango na kujifungia ili uweze kufanya maasi ya vizuri, ilhali unajua ya kwamba jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala halijapata kusinzia wala kufumba, ilhali jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala linakutizama. Unachokifanya kwenye chumba hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia. Lakini tunakumbushwa kwamba tunayekimbilia maasi, tunayofurahia kwa kuyafanya maasi, kwamba tutambue Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, kwamba hakuna jambo linalomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kufanya yale maasi ambayo yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema mwanadamu huyu, ya zallata kutiba fi aflatin dhahabat ya hasaratan baqaitu fi kalbi tahrakni, kwamba anaendelea anasema, ewe dhambi, ewe dhambi, ewe dhambi, ewe dhambi, ewe dhambi, ewe dhambi iliyoandikwa limekwenda bila kuhisi, kwamba dhambi uliyoifanya sasa mtu anajutia ya kwamba baada ya kujifungia ndani ya muda mfupi kwenye maasi au kwenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa nafsi inajutia ya kwamba ya nafsi, ya nafsi, yaliyosaidia kwenye moyo wangu ni kunung'unika, na manung'uniko hayajapatapo kumnufaisha mtu, kwamba kunung'unika unachokinung'unika hakujapatapo kukunufaisha, kwamba umedumu kwenye maasi ya kiasi gani, umedumu kwenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna gani, ikiwa sisi ni wageni kama alivyoelezea, laisa algharibu gharibu shami wal yaman innal ghariba ghariba lahdi wal kafani, kwamba haikuwa ugeni si mtu kwenda Shamu au Yaman, kwamba ugeni ni mtu ambaye siku ya kwanza analala kwenye mwanandani, kwamba sasa na kaburi lake ndiyo nyumba yake, ima iwe ni ghufratin min ghufratin nirani au raudhatin min riyadh aljanna, au kiwe iko chumba au huo mwanandani uwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, au iwe kaburi yako au mwanandani wako uwe ni raudha min raudhatil janna, kwamba ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Sasa anaendelea kusema mwanadamu huyu, daani anwai ala nafsi wa anibuha wa aqta dahra bitadhkiri walhazani, kwamba anaendelea niache nilie, niache nilie, niache nilie na niomboleza nafsi yangu, nimeumaliza umri wangu wote kwenye kukumbusha na kuhuzunika ya kwamba kumbe tunatakiwa tulie na kuhuzunika kwamba sasa tumemaliza umri wetu, kwamba tena sisi hatuna muda tena wa kuishi katika maisha ya kidunia tena, kwamba saa yote sisi ni warejeaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunarejea vipi? Tunarejea vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi hatufanyi ibada, ikiwa sisi hatufanyi maandalizi ya kukutana na Mola wetu, ikiwa sisi hatufanyi yale ambayo anayeridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo atuongoze kwenye njia iliyonyooka na atupe husnul khatima, kwamba mwisho uliokuwa mema katika khatima ya maisha ya kidunia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena, usi wa usikum ala taqwa fi khutbati thani, kwamba nakuhusieni kwa mara nyingine tena katika suala zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala katika hutuba ya pili, kwamba tumeona sasa mgeni si mtu anayetoka tu sehemu nyingine kwenda sehemu ambapo hajawahi kufika, isipokuwa ugeni ni mtu siku ya kwanza kuanza maisha mwanandani katika kaburi lake. Huyu ndiyo mgeni. Sasa ndo tulivyosoma au tulivyoona katika unwani wetu ya hutuba yetu ya leo. Sasa tutaendelea kumuona mwanadamu huyu sasa baada ya kujutia na kujikumbusha kwenye hutuba ya pili, tutaona mwanadamu huyu baada ya kuyaona maisha sasa, umri umekwenda na anajutia sasa na analia kuwa muda umekwisha na hakuna anachokifanya, anahuzunika. Mangapi amemfanyia Mola wake, mangapi amemfanyia kumhuzunisha, mangapi amemfanyia kumfurahisha. Sasa anasema kaanni baina tilka al-ahla muntariha ala firashi wa aidihim tukallibuni, kwamba sasa anasema kama kwamba mimi nimejibwaga kitandani tu, sasa yanamjia maisha kama maisha ya ndotoni sasa, ya kwamba anasema ni kana kwamba kama nimejibwaga kwenye kitanda katikati ya watu hao, huku mikono ikiao ikinigeuza geuza. Sasa kama itafika hali hiyo, ni kuonesha mtu huyu sasa roho yake imetoka, au roho yake sasa iko kwenye karibu na kutoka kuachana na kiwiliwili. Sasa anasema kila nahisi watu kama niko katikati ya watu wananigeuza geuza. Na mtu akifika kwenye hali hii anakuwa ni mtu ambaye sasa hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya aina yoyote ya kitu ambacho alichokuwa akikifanya wakati akiwa katika maisha yake mazuri. Sasa anasema waqad atu bitabibi kay yu'ajizani walam ara tabiba hadha alyawma yanfa'uni, kwamba sasa anasema mwanadamu huyu kwamba leo nimeletewa tabibu, nimeletewa daktari ili aniponeshe, lakini sikuweza kuona daktari wa kuniponesha siku ya leo. Kwamba sasa kama mtu sasa yuko kwenye sakaratul mauti, kila tutakapomgeuza, kila tutakapomleta tabibu, daktari wa aina yoyote, anasema hakuna daktari yoyote leo niloletewa anayeweza kukitibu kiwiliwili changu nikarudi kwenye hali nilokuwa nayo awali. Kwamba sasa ameona hali sasa imewadia, hali sasa imewadia, sasa anarudi kwa Mola wake. Sasa anasema kwamba leo daktari mloniletea sio ni daktari wa kuweza kuyatibu magonjwa nilokuwa nayo, sio ni daktari atakayeweza kutibu magonjwa yangu. Sasa washadda nazai wasara almautu yajtabidhati yadhhabha min kulli gharqin bila raiqin wala hawani, kwamba sasa anasema kung'olewa kwa roho yangu kumekuwa kugumu na kuzito, na mauti yamekuwa yakivuta kutoka kila kwenye mishipa bila huruma wala upole. Bimaana sasa roho itakuwa inang'olewa kwa aina ya watu walivyoishi katika maisha ya kidunia. Mtu huyu kama aliishi kwenye maisha ya kumcha Allah tabaraka wa taala, yatakuja maneno kama ni mtu ambaye ameishi kwenye maisha ya kumcha Allah tabaraka wa taala, yatakuja maneno yakiwa yanamliwaza, ya nafsi, ya nafsi, irji'i ila rabbiki Hataweza kutajiwa maneno kama haya, bimaana roho yake itakuwa inang'olewa kama vile anavyochunwa mnyama, inang'olewa kutoka kwenye mishipa kwa nguvu, wala hakuna aina mbalimbali ya kipozeo kwamba cha kupoza yale machungu ya mauti. Ikhwani fillah, niwakumbushe tuishi kwenye maisha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tuishi katika maisha anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata tunu, zawadi ya kupata mwisho uliokuwa mema, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah qad udkhila aljanna au faqad udkhila aljanna, kwamba mtu huyu atakuwa amepata zawadi ya kuingia peponi. Hatuwezi kutamka la ilaha illa Allah aliyekuwa kwenye vinywa vyetu vinataabika kwa kusema maneno ambayo ni yanayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni vinywa ambavyo vimejaa kusengenya, ni vinywa ambavyo vimejaa maasi, ni vinywa ambavyo vimejaa kadha wa kadha katika maasi ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama tutaishi kwenye maisha ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, tunapiga mazoezi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa tutaishi katika maisha ya kutamka kalma tukufu, na hatuwezi kupata kuzitamka kalma tukufu isipokuwa tutafanya yale yenye kheri na sisi, na ndipo tutaweza kutamka zile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khalifat nabika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Warda Allahumma anil imam al-awwab sayyidina Umar bin al-Khattab. Warda Allahumma ani dhi ruhin wal burhan sayyidina Uthman bin Affan. Warda Allahumma ani layth bani Khalid sayyidina Ali bin Abi Talib. Warda Allahumma ani sahabati kullihim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya muyassir kulla asir alayka yasir wajadna ilayhi kathir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta. Allahumma ighfir lana min jami'i dhunub wal atham. Allahumma ighfir lana fa inna khairul ghafirin. Allahumma ighfir lana fa inna khairul ghafirin. Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya aziz ghaffar. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdal wa aqimis salat.